Wanawake, kuna tabia zingine ambazo mnazo zinawasababishia mpate mikosi kwenye maisha yenu. Mkose wanaume wanaofaa kwenye maisha yenu, mkose watu sahihi kwenye maisha yenu kwa sababu ya kutokujua ama kutokuelewa. Mtaendelea kuhangaika kwenda kwa manabii, mkaombewe, mtaombewa, lakini hakuna kitu ambacho kitatokea katika maisha yenu. Mtahangaika, mtakwenda kwa waganga wa kienyeji, mtaenda, lakini hamtapata kitu chochote kile ambacho mnakitafuta huko kwa waganga wa kienyeji. Sikiliza. Ukiwa makini kunisikiliza inaweza kukusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu hii ni kitu muhimu sana na kitu cha msingi sana, na ndio matatizo ambayo mnayo. Wanawake wengi sana hawana hekima, na kwenye Biblia inasema kwamba mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanamke asiye na hekima ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa hicho kitu kikielewa kwamba, yani kama unataka mwanaume, unataka mtu yeyote yule, ukiwa na hekima moja kwa moja ile hekima yako itamvutia mwanaume awe na wewe. Ndio maana kuna wanaume ukiwa una nyodo, ukiwa na dharau, hata kama ni mzuri wa uso ama mzuri wa umbile, wanaume atakuwa na wewe kwa ajili ya kukukomoa tu. Yani hatakuwa na wewe kwa ajili ya kukuoa. Yeye atakuwa hana lengo la kukuoa. Kitu anachokifanya yeye, anatafuta mahusiano na wewe, atafanya juu chini. Kama unahitaji yeye atakupa, unahitaji kitu gani atakupa, lakini lengo na nia kuu ni kukukomoa tu. Lakini ni lazima ubadilike, uache tabia ambazo hazifai na hazistahili. Punguza nyodo, punguza dharau, punguza kejeli. Hivyo ni vitu ambavyo vinaharibu sana mahusiano. Lakini kitu kimoja ambacho unapaswa kuwa nacho, kuwa makini, mkarimu na mwaminifu, mvumilivu, na pia mtu ambaye unafikiria, sio mtu ambaye unakurupuka.